2800 ili tuweze au vijana kila mtu aweze kupata lenses. Shida kubwa ni lenses. Vijana hata wengi walishikwa, wale kupigiwa fine, wengine wameshindwa fine wakafungwa sababu ya lenses. Kila wakati tunagongana na polisi hapa na pale, vijana hawa wengi wao hawana lenses. Ingine ni kwamba hali ya usalama kidogo nje, ndani ya town hakuna shida, lakini ikifika usiku nje kidogo, wale watu wa bodaboda tunapata shida, na tunapata baadhi ya watu tu vijana wanatuvamia, wanatunyang'anya pesa zetu na ile simu na ile kitu tuko nayo. So wakati serikali yako Mungu atakujalia ikuwe na post za polisi nje kidogo, kwa sababu ya usalama, usikuwe ndani ya town, lakini nje kidogo, nje ya town tuweze kupata usalama wetu. Asante.
Ni kweli, ni kweli. Mambo ya leseni ni gharama kubwa, 15,000, 13,000, na hiyo ni gharama kubwa sana.
Ndio.
Kwanza tutahakikisha kwamba mambo ya leseni yanaweza kulipiwa na pesa ya CDF ili kila mjumbe aweze kugharamia, na vile vile tu negotiate na wale wanaendesha hiyo biashara ikuje hapo mahali umesema shilingi 4,000 hapo, kwa sababu hao bodaboda ni watu wengi na ni biashara kubwa, si namna hiyo?
Asante. Ndio.
Alafu mambo ya NHIF umesema ni wachache, na ningependa ujue ya kwamba ni maoni yetu na mipango yetu ya kwamba kila Mkenya lazima awe na bima hiyo ya NHIF.
Ndio. Ndio.
Wale wanalipa saa hizi 500, tutaona vile ya kupunguza ikuje chini kidogo, ndio watu wengi waweze kulipa, na wale hawana uwezo wa kulipa tutawasaidia kulipa kama serikali, ndio kila mtu aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya matatizo.
Ndio. Ndio. Asante.
Sawa, asante.
Asante. Nashukuru zaidi mheshimiwa.